Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu atupe neema ya kuzidi kuendelea kujifunza kwenye chaneli yetu hii. Na leo tuna topic inasema mbinu sita rahisi mno za kumshinda mchawi, mkuu wa giza, ufalme au mamlaka ya jeshi la pepo wabaya wanaokufuatilia kwenye ulimwengu wa roho ili kuangamiza maisha yako. Ukisoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 18 inaonyesha hatujaja kushindana kwa damu na nyama, bali ni kupinga hila za shetani kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia neno la Mungu linawekwa wazi kabisa na linaeleza kwamba shetani ni simba angurumaye anayetafuta mtu ammeze. Lakini Yohana 10:10 inasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana wetu kipenzi Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukiachana na hilo, tukija maandiko anasema watashindana lakini hawatoshinda. Lakini Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 6 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kuangusha mawazo, kuangusha kila elimu, fikra na kuteka na kuondoa kila maasi yote na kuyapatiliza ili tuweze kuokoka na kuenenda katika misingi inayompendeza Mungu. Sasa wengi hapa duniani tuna vita, na asilimia kubwa sisi si waanzilishi wa vile vita, ila kwa sababu shetani ni mchokozi, basi anatafuta kuharibu watu. Sasa Yesu mwenyewe amedhihirika na amesema wale wenye akili watamjua Bwana Yesu na Yesu atawashindia. Sasa ili tumshinde, tufanye haya. Cha kwanza ni kutambua hila za shetani. Hila za shetani ambazo ni uongo, udanganyifu, utapeli, lakini pia na kutengeneza uovu, tabia mbaya, hofu, nguvu za giza. Hizo zote ni ajenda za shetani za kutaka kukutishia, za kutaka kukuumiza, za kutaka kukutenga na uwepo wa Mungu. Ukishazigundua, ina maana unatakiwa usimame katika zile silaha za Mungu kama Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18 inavyosema. Lakini cha pili, na ngoja kabla ya kuendelea, nataka tuziangalie hizo silaha, ikiwa ni moja ni kusimamia haki, kusema kweli, injili ya amani uieneze, kutembea kwa imani, yani kuwa na uhakika wa neno na kuliamini neno, lakini pia na kuhakikisha unaishi maisha ya kusoma neno na kuwaombea watakatifu wote mahali popote, ili uweze kusaidika na kuweza kuona utukufu wa Mungu. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni pale unapoeneza injili ya kweli, ni pale unaposimama katika sala na maombi yote, katika utakatifu, kukesha, kuwaombea watu wengine, wokovu, ukatembea katika wokovu, lakini ukatembea nje ya dhambi, yani utakatifu. Hayo yatakuwa ni silaha ya kuangusha ajenda, hila, nguvu za giza, uonevu wa shetani. Lakini kitu cha pili, lazima uendeshe maombi ya moto. Jitahidi kila siku kuanzia saa 6 mpaka saa 9 unapata muda, kama ni risali moja, masaa mawili, dakika 30, unaomba maombi ya moto ya kuharibu ajenda za adui. Kumbuka hapa duniani huwezi ukajikita kwenye maombi ya aina moja. Na mimi naweza nikushauri kwamba maombi yako makuu, jitahidi kwanza unaanza kwa kumshukuru Mungu. Kusoma Zaburi ya 100 mstari wa 4, maandiko anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini pia baada ya hapo jitahidi uende maombi ya kusamehe wote waliokosea, kuwabariki wanaokuudhi, kuwapenda wanaokuchukia, kuwaachilia wote uliowashikilia. Maombi ya tatu, omba maombi ya kusamehe wote waliokosea. Maana Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15 Anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi ndivyo Baba yetu atatusamehe. Lakini tusipowasamehe, na sisi Baba yetu atatusamehe. Lakini pia kuna cha tatu, omba maombi ya utakaso na msihi Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kuwa kinyume na wewe. Ina maana atakufunulia kila ajenda za adui, hila zote za shetani, ila akupe mlango wa maombi sahihi. Wengi tunaomba nje ya sauti ya Mungu. Jitahidi ili uombe maombi yenye matokeo makubwa. Jitahidi uombe kulingana kwanza na ndoto uliyoota. Umeota ndoto ya aina gani? Kwa hiyo jua kuna sauti ya Mungu pale. Lakini maono, umeona maono gani? Omba kufata maono, utapata. Kama ni ndani ya watoto wako, familia yako, mke wako, wewe mwenyewe au ndugu zako, ombea yale maono na ndoto. Tatu, sauti ya Mungu ni sauti gani umesikia? Lakini cha nne, omba kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Lakini cha tano, omba kulingana na kile kipawa na karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ukiweza kuzingatia maombi ya hivi, mimi nakupa uhakika utaweza kuona mambo makubwa. Na mwisho kabisa, jitahidi kwenye kuomba, uwatangulize wengine, waombee watu wengine, lakini pia waombee roho ya wokovu hata wale wengine ambao unakuta hawajaokoka. Lakini pia jitahidi, jitahidi, jitahidi. Unapoomba ile roho ya wokovu, unaombea watu wote, hata wale ambao hawajaokoka, ili Mungu aweze kuwagusa. Lakini pia ombea kanisa la Mungu, ombea watakatifu wa Mungu, ina maana watumishi na waumini. Lakini kitu cha tatu, acha dhambi, uzinzi na dhambi za aina yote. Kusoma Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8, anakuambia wazinzi, waongo aina yote, wasioamini, waoga na waabudu sanamu, wauaji, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo chunguza wewe una dhambi gani ambayo unatakiwa kuiacha, maana maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumeupoteza utukufu wa Mungu. Tunamwona Adam akiwa ni mtenda dhambi wa kwanza aliyetuweka kwenye dhambi ya asili. Yeye kwa sababu ya kushindwa kuisikiliza sauti ya Mungu akakosa utii, akatenda dhambi. Na tunamwona Sauli anaambiwa na Yesu Kristo, anakuambia hakika kukosa utii ni sawa na dhambi ya uchawi, yani kuasi Mungu ni kukosa utii. Kwa hiyo kumwasi Mungu ni sawa na dhambi ya uchawi. Lakini mwisho kabisa, omba msamaha kama nilivyokwisha sema. Lakini bonus namba 6, ishi maisha ya ujasiri, acha hofu, acha mashaka. Kumbuka hapa duniani tunaishi mara moja tu, baada ya hapo ni hukumu. Kwa hiyo hata ukimwogopa mchawi usimwogope, ni kitu kile kile. Unachotakiwa ni kutengeneza ujasiri. Kile unachokiogopa ndicho kitakachokuua. Ukiogopa wachawi watakuua, ukiogopa uganga utakuua, ukiogopa watu wa giza watakuua, ukiogopa kitu chochote unachokiogopa. Lakini ukianza kuwa jasiri, usiogope. Mungu anahitaji watu majasiri, kwa sababu ili Mungu awe pamoja nawe. Muda mwingine unaweza usimuone kama unatembea naye kwenye mwili na nyama, lakini rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, yuko upande wako. Ndio maana siku moja kuna mtu mmoja aliweza kuoneshwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Alikuwa ni mfanyakazi wa Elisha, yani msaidizi wake Gehazi. Siku moja wakiwa wamevamiwa, wanataka kuuawa. Sasa yule mtumishi wa Elisha akaanza kuogopa. Sasa Elisha yeye alikuwa jasiri, haogopi chochote, kwa sababu anajua kwamba walio upande wake ni wengi kuliko wale walio upande wa adui. Kwa hiyo akasema, Mungu nakuomba, fungue huyu macho aone walio upande wetu. Alipomfumbua macho aliogopa, akadondoka, akazimia, kwa sababu aligundua walio upande wa Mungu ni wengi kuliko walio wa shetani. Kwa hiyo wengi tunaweza, kwa sababu hatuoni kwa macho, adui anapotutishia, adui anapofanya vitu vya kututishia, labda alete kichwa cha mbuzi akibandike pale, damu aimwage pale, mayai mabovu ayaweke pale, au achukue nyayo afanyeje. Yale yote yanapotendeka kwenye ulimwengu wa roho, wengi tunaogopa.
Wengi tunatetereka, wengi tunahisi sasa ndo tunakufa. Hapana, simama katika Bwana, amini. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Silaha itafanyika, lakini juu haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 44:20 mpaka 26 anakuambia kwamba Mungu yeye anazitangua ishara za waongo. Kuna ishara watafanya, lakini Mungu atazitangua. Anawapiga wazimu waganga. Wale wanaopambana na maisha yako, Mungu atawapiga wazimu. Lakini pia atafanyaje? Ataharibu elimu zao na ujinga wao na ushetani wao. Kwa hiyo tunapomwamini Mungu, tunapotembea katika uhakika kwenye maisha yetu, tukawa watu wasioogopa lolote duniani, hapa duniani tutamiliki na kufanikiwa kirahisi. Lakini tukiwa watu wa hofu, mashaka, wasiwasi, kukata tamaa na kumpa mlango shetani, ina maana atatutesa. Mungu akubariki na akupe neema ya kujifunza na kuelewa ili uishi kwa ushindi hapa duniani, ili uione mbingu kirahisi. Nawapenda in Jesus mighty name. Amen. Shalom.